Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family. Leo tumewaletea, tuko nchini Canada. Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, mambo vipi, wazima? Safari yetu tuko nchini Canada, Toronto. Tumekuja kwenye onyesho hili la Swahili Festival. Kuna Swahili Festival nchini Canada hapa. Kwa na mimi mdau wenu Amina Travel with Amina and Family nimekuja kuwawakilisha Watanzania from Tanzania to Canada. Tumekuja hapa kufanya onyesho hili la Swahili Festival. Kwa siku ya leo tuko hapa kwenye uwanja huu wa Dundas huku tunafanya hilo tamasha. Jamani, kisauti kidogo hali ya hewa jana ilikuwa ndio kama hivyo mnavyoona. Basi wadau, tuko zetu hapo kwenye tamasha letu la Swahili Fashion Week. Tuko tunaonyesha maonyesho mbalimbali, kuna wajasiriamali tofauti tofauti wameleta mabidhaa zao kama hivyo mnavyoona. Kuna vibanda vya nguo, kuna vibanda vya mambo chungu mzima kama mnavyoona wadau. Mambo ni moto, mambo ni mwake, kuna nyama choma, mambo ya sama tena hayo, tunajivinjari. Na sisi tupo, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali. Kwa siku ya leo tumewaletea, kutakuwa na fashion show. Fashion show hiyo itahusiana na mavazi, uvaaji wa kanga wa ubunifu, aina tofauti tofauti za mavazi ya kanga tumewaletea kwa udhamini wa Bab Ali Tailoring Mart. Wameleta pia design zao za kanga na jinsi gani pia mnaweza kuvaa kanga kwa muundo gani. Kanga hiyo hiyo inavaliwa kila aina ya muundo. Kuna miundo ya kuvaa kanga 101. Sio mchezo wadau, sio mchezo. Tuko Toronto, Canada kwa ajili ya Swahili Fashion Week. Tunatangaza Kiswahili chetu, tunawafundisha watu Kiswahili, tunafanya maonyesho tofauti tofauti, biashara tofauti tofauti. Sio mchezo, tuko Toronto, Canada. Mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu za worldwide. Kuna mambo tofauti tofauti, utajionea utamaduni tofauti tofauti, utaona mambo ya nchi tofauti tofauti. Tunatembea worldwide ili kuwaletea wadau wetu muone wenzetu wanafanya nini na sisi tufanye nini. Yale mazuri tutachukua, tutafanyia kazi. Yale mabaya tunayaacha. Tunafanya kile ambacho watu wote wanapenda, binadamu wote wanapenda, ambacho hakimkosei Mungu wala hakikosei sheria ya nchi. Leo ndo tuko zetu hapa Toronto, Canada. Tumekuja kuonyesha mambo ya utamaduni wetu wa Kitanzania. Tumekutana wa Tanzania, Waganda, wa Kenya, wa Canada. Yaani hapa tumekusanyika watu tofauti tofauti kwa ajili ya kutangaza Kiswahili chetu pamoja na tamaduni zetu za Tanzania. Haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Kwanza subscribe, pili bonyeza kengele, tatu sweet sweet comment. Mdau, tunawaletea sasa leo hapa sasa hivi tunaanza na vazi la Somo na mwari wake. Mama yangu wewe, Somo na mwari agarauke, mwana mwari agarauke, agarauke. Hilo ni vazi la kanga ambalo linavaliwa na Somo pamoja na mwari wake. Mwari wetu ndio huyo kama mnavyomuona, kanga zake anavaa, anafunga moja chini na nyingine anajifunika kichwani. Ndio vazi na ndio tamaduni za Mswahili, ndio tamaduni zetu za Kitanzania. Biharusi wa Kitanzania katika vazi la kanga ndo anatakiwa we amevaa hivyo, sio mchezo. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Biharusi wetu na Somo yake wanatamba hapo. Ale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 . Sio mchezo jamani, jamani, raha ya hii shughuli manake mpaka sauti leo mtaona sauti ya Amina leo iko nzito. Kwa sababu gani? Wallahi raha zilizokuweko hapa jamani, tutembee jamani, Tutembee, tufanye tours, twende kwenye matukio kama haya. Jamani, tunawahamasisha pia mwakani hili suala litakuwepo. Kwa hiyo mjitahidi, mjiandikishe mapema ili na nyinyi wadau wangu mshiriki katika haya mambo. Nilitoa hiyo clip ya kwamba tunasajili watu wanaotaka kuja kwenye hii fashion show. Sasa leo imekuwa. Sasa tunakuja kumleta sasa biharusi mwenyewe anavaaje wakati wa kwenda labda pale wakati wa ndoa ama baada ya ndoa, anatakiwa avae hivyo. Hilo ndio vazi la biharusi ambaye sasa huyo anasubiri kuja kufunga ndoa na mumewe. Mambo ni moto, mambo ni mwake, sio mchezo. Amevaa kisutu. Hiyo kanga inaitwa sutu, ndio vazi rasmi la kitamaduni za Tanzania Pwani. Wanavaa vazi hilo maharusi wao. Hilo ndio vazi la pwani. Biharusi wa pwani atapambwa na anavyopambwa, atavalishwa atakavyovalishwa, lakini lazima avalishwe sutu kudumisha tamaduni zetu, ili bwana harusi anapoingia ndani anamkuta mkewe amevaa sutu. Hiyo ndio maana ya sutu. Tamaduni zetu za pwani ndio ziko hivyo, na sisi hapa tumekuja kutangaza tamaduni zetu. Sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni mwake. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Kwanza like, pili share, tatu subscribe, nne sweet sweet comment my dear. Haya, bado tuko hapa Toronto, Canada, siku ya Kiswahili duniani, tunaonyesha mavazi yetu ya kanga. Hilo ni vazi la tatu la design ya kuvaa kanga. Hapo ni mama tu yuko zake nyumbani, amevaa kanga zake vizuri, moja amefunga kifuani, moja amefunga kiunoni, nyingine amepiga kama kilemba. Hizo zote ni tamaduni, hizo zote ni moja ya uvaaji wa kanga. Jamani, kanga ina maana, kanga ina vitu vingi, kanga inaleta mambo mengi, kanga ina uvaaji wa kila aina ya kanga. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali. Na mimi nipo kama mnavyoniona, nipo nimejaa tele all the yani kutoka Tanzania Dar es Salaam mpaka Toronto Canada, kwa ajili ya kuja kusherehekea sherehe za siku ya Kiswahili duniani na kuonyesha utamaduni wetu wa Kitanzania, kuonyesha ari ya Tanzania, kuonyesha mambo mazuri kutoka Tanzania. Na hapo tumekutana wa Tanzania, wa Kenya, yani watu wote waishio Canada wamekuja kuangalia sisi tunafanya nini na kuna kitu gani kinafanyika. Sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni mwake. Tuko zetu Canada, Toronto. Namuona na Bijemi hapo, niko naye kama mnavyomuona, natamba naye. Haki ya Mungu, wallahi sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni mwake. Toronto, Canada, Swahili Festival. Tuko hapo wadau, tumejaa tele. Na hapa wadau wengine wajasiriamali pia wapo. Wajasiriamali pia wapo, wameleta product zake. Wow, tumekuja kuwaletea sasa. Hiyo ni designer, ni tumepata hiyo design ufungaji wa kanga kutoka Bab Ali Tailoring Mart Tanzania, na sisi tumeshiriki, tumeweza kuweka vazi letu, na mwenyewe mama wa Bab Ali Tailoring Mart ameingia. Sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni mwake. Moto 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 moto. Mama wa Bab Ali Tailoring Mart ndio amedesign hiyo vazi la aina hiyo, vazi la blazer, unalivaa popote, unavaa ofisini, unavaa unapopataka, hilo vazi la blazer na ni la kanga, ubunifu wa kanga kutoka Bab Ali Tailoring Mart Dar es Salaam, Kinondoni Mkwajuni. Sio mchezo, wamewasha jukwaa liko moto, jukwaa liko moto na Bab Ali Tailoring Mart from Tanzania, Dar es Salaam. Wow, wametisha Bab Ali Tailoring Mart kutoka Tanzania, Dar es Salaam, mmetisha na mavazi yao ya kanga. Wametisha, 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 sio mchezo, wamewaka, wamependeza, na kanga yao nzuri inameremeta na design yao imependeza. Ay, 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 sio mchezo. Bab Ali Tailoring Mart Tuko Toronto, Canada kwa ajili ya Swahili Festival. Sio mchezo, na sisi tumeshiriki. Tuko hapo, tuko uwanjani na Travel with Amina and Family. Tupo uwanjani. Mambo ni moto, mambo ni mwake jamani. Mmeona Bab Al Tailoring Mart imependezesha jukwaa, imevutia, mambo ni moto, na ndio wamewadisainia hao mamodo waliopita hapo. Sio mchezo. Tuendelee kuangalia mavazi yetu ya kanga tofauti tofauti. Tuko Toronto, Canada kwa ajili ya Swahili Festival. Sio mchezo jamani, mjipange wa Tanzania, mwakani njooni, njooni tufanye vitu vizuri kama hivi. Na hili tamasha litafanyika kila mwaka mwezi wa 7. Kila mwaka mwezi wa 7 hili tamasha linafanyika Toronto, Canada. Tutakuwa pengine tutahama maeneo, naweza tukafanyia hapa Canada, hapa Toronto, pengine tutaenda kufanyia Brampton, inategemea na season itakavyokuwa jamani. Sio mchezo, njoni tushiriki, tuje kwa wingi. Vazi jingine la kanga jamani, umeona kanga hiyo? Umeona kanga inavyovaliwa? Kanga inavaliwa kila aina ya muundo. Hao sasa ni watoto, wana wao pia wanafundishwa matumizi ya kanga. Hao ni watoto wetu, wanafundishwa matumizi ya kanga. Kanga ni muhimu kwa mwanamke, kanga ni muhimu kuwa nayo ndani, kanga ni muhimu kwa kila aina ya mazingira kwa kweli. Na kanga inavaliwa kila aina ya mvao, mivao chungu mzima ya kanga unavaa. Hiki utavaa kwenye harusi, hiki utavaa nyumbani, utavaa unaenda kukoga, hiki utavaa unakwenda wapi. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali. Na watu ni wengi jamani, watu wamejaa, watu ni wengi, wamekuja kushiriki katika hili tamasha Swahili Festival. Sio mchezo, sio mchezo. Tunawashukuru wadau wetu wote, masponsa wetu wote kutoka Bakita, tuko nao hapa watu wa Bakita, na wao tumeshiriki nao pamoja, na ndio wanatupa power hii kwa ajili ya kufanya hili jambo. Bakita oye, Bakita oye, sio mchezo. Mama Samia oye. Yote hiyo pia ni nguvu ya Mama Samia kutuwezesha na kutufanyisha Watanzania tukae kwa ari, Watanzania tujidai, tutembee kifua mbele popote tunapokwenda. Mama Samia oye, Mama Samia hongera, hongera, hongera sana mama kwa kutufanyia mambo mazuri. Bila wewe hatutoboi. Jamani, msisahau tuko Toronto, Canada kwenye siku ya Kiswahili. Tunafanya tamaduni zetu tofauti tofauti. Hapo kuna nyama choma, nitawapeleka kule kwenye nyama choma, mtaona mapishi ya kila aina kutoka Tanzania yapo hapa. Mavazi ya kutoka Tanzania yapo jamani. Hii tamasha tutafanya kila mwaka, kila mwaka tutafanya, na Watanzania kutoka Tanzania kwenyewe watakuja pia kushiriki kama tulivyokuja safari hii. Safari hii tumekuja watu zaidi ya 40 kwa ajili ya kuja kuona hili tamasha na kuwakilisha. Jamani, kanga, uvazi jingine la kanga jamani. Kanga unaweza ukajifunga kiunoni moja moja ukajitupia kama hivyo. Umeona hao ni aina tofauti mbili za kanga. Tena ukishavaa hivyo unaweza ukaingia nayo popote, kwenye maharusi, kwenye ma function ya kila aina unaingia nalo. Inategemea tu utafunga vipi, inategemea tu utaliweka vipi. Sio mchezo. Kanga ni moko, kanga ni moko. Tanzania oye! Swahili Festival oye! Miaka mitatu minne iliyopita nilishiriki hili tamasha pia nchini Italy. Nilikuwa Italy kwa ajili ya hili tamasha, na nilishiriki pia Ufaransa kwa ajili ya hili tamasha, nimeshiriki USA kwa ajili ya hili tamasha. Kwa hiyo siku ya Kiswahili duniani inafanywa worldwide. Worldwide. Twendeni tukatangaze Kiswahili chetu. Kiruke jamani, kiruke Kiswahili, kiongelewe mpaka kwenye mashule. Na alhamdulillah kwa sasa hivi Kiswahili chetu kimeingia worldwide, kipo worldwide, mpaka vyuo vikuu wanafundisha Kiswahili. Jamani, sio mchezo. Tuko kwenye Swahili Week, Swahili Fashion Show, tuko hapo.
Haya, vazi jingine la kanga hilo, muona mabinti walivyopendeza, wadau wetu walivyopendeza na vazi la kanga. Fashion show ya kuonyesha mavazi ya kanga. Hiyo kanga unaweza ukaivaa kanga kama kanga ukajifunga, hiyo kanga unaweza ukashona, hiyo kanga ina mambo mengi kweli kweli jamani. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali. Tunawaletea mapishi, tunawaletea utamaduni, tunawaletea vivutio vya worldwide. Tunatembea worldwide. Namuona hapo kakangu Oni Sigara, namuona na kakangu Shabani. Jamani, sio mchezo. Mmeweza, mmeweza, mmeweza tena. Hongera sana kaka Shabani, hongera. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa kila mambo yako. Umetukusanyisha Watanzania. Hongera sana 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 kaka Shabani. Pia hongera balozi wetu Mheshimiwa Sokoine, umeweza, unatuweka pamoja wananchi wote waishio Toronto, wananchi wote waishio Canada, wa Tanzania wanaoishi hapa, unatushirikisha vyema, uko vizuri kwa kweli. Mheshimiwa Sokoine, tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. Kwa kweli unatuweka katika, tunajifeel proud kwa kweli. Uongozi wako tunaupenda, tunaupenda, hata sijui niseme nini ili niwe nimesema neno zuri kwako. Asante sana mheshimiwa balozi wetu, asante sana jamani. Vazi jingine la kanga, umeliona hilo? Hilo ni vazi la kanga la binti ambaye bado ndio kwanza ameolewa, na baada ya kuolewa, unajua tena ukishaolewa kuna vitu vinajitokeza, mama anapata ujauzito. Kwa hiyo akiwa binti kanga yake inavaliwa hivyo, na ukishakuwa mjamzito kanga yako unavaa hivyo. Ni tamaduni za Kitanzania, ni tamaduni za Mswahili, sio mchezo. Umeona inavyokuwa kanga ukiwa msichana bado hujapata mambo fulani, basi unavaa hivi, na ukipata mambo fulani unavaa hivi. Sio mchezo jamani wadau. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Kwanza subscribe, pili share, tatu like, nne sweet sweet comment. Pia usisahau kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata content zetu mbalimbali, ujionee mambo ya worldwide, ujionee kila kitu kipo humu. Utajifunza vitu vingi, utaona vitu vingi. Jamani, sio mchezo. Vazi nyingine la kanga hilo, binti anakuja, jamani jamani jamani, amependeza. Hatari. Sio mchezo. Hawa wote ni Watanzania waishio Canada. Hawa wote ni Watanzania tuliokuja kwa ajili ya kufanya Swahili, tamasha la Kiswahili. Tumekuja takriban watu 40 kwa ajili ya kuja kushiriki hili tamasha. Na pia ukitaka kushiriki kwa mwakani, tutafute Travel with Amina and Family ili tukwambie prosesi za kushiriki hili tamasha linakuwa vipi. Na tuliwaotolea kabla tamasha, tulileta hiyo program hapa kwenye blog yetu, tukasema jamani, karibuni, kuna tamasha na hivi na hivi, tukiwa na kaka yangu Oni Sigara. Sasa leo hayawi hayawi yamekuwa, tuko Toronto Canada kwenye Swahili Fashion Week, na leo tunawaletea tamaduni zetu za Kitanzania. Tuko Canada kwa ajili ya kuwaletea tamaduni zetu za Kitanzania. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Namuona Auntie Zuu pale akiwa amevalishwa na Bab Ali Tailoring Mart, ameng'ara, amependeza. Mambo ni moto, mambo ni mwake, mambo ni mwokede. Sio mchezo wadau, kumewaka, Toronto imewaka leo kwetu, leo kwa Watanzania, leo siku yetu tumeiwasha, nakwambia Toronto tumeiwasha. Tumeiwasha, sio mchezo. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Jamani wadau, ukitaka nguo zetu za African style, tuko pale Kinondoni Mkwajuni, Dar es Salaam. Tunashona nguo aina tofauti tofauti za batiki, tie and dye, mavazi ya kanga kama mnavyoyaona hayo, tunashona. Tuko Kinondoni, Tanzania, Mkwajuni. Ukiingia tu kwenye Google Map ukiandika Bab Al Tailoring Mart itakufikisha mpaka pale tunapofanya hizo product zetu. Jamani wadau, pia usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali. Tuko Toronto, Canada, siku ya Kiswahili, tunapeperusha bendera ya Tanzania, tunapeperusha bendera ya mavazi kutoka Tanzania, utamaduni wa kuvaa kanga, vazi la kanga linavyovaliwa, vazi la kanga na maana yake, vazi la kanga linavyopendeza. Ah, Kikeke! Namuona Kikeke jamani, tuko naye jamani. Namuona kaka yangu Salum Kikeke yuko hapo anasherehesha, sio mchezo, ametamba, ameng'arisha, amefanya mambo pia amekuwa moto moto. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu. Ndio hivyo hivyo tena wadau, mambo ni mengi. Hatari, tuko Toronto, Canada, siku ya Swahili Festival. Kiukweli imependeza, kiukweli watu wamejaa, kiukweli biashara inafanyika, wajasiriamali wapo. Niko na mzee mwenzangu hapa, mzee wa sport nami niko naye, tunafanya yetu. Haki ya Mungu sio mchezo. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Toronto, Canada, siku ya Kiswahili, Swahili Festival. Tuko zetu hapa, tunajivinjari, tunaonyesha aina tofauti tofauti za kanga na tutawaletea matukio tofauti tofauti ambayo yamefanyika hapa kwa assignment tofauti tofauti. Lakini hapa leo sasa sisi tunawaletea kwa nguo za kanga zinavyovaliwa. Acha, acha, we, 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 sio mchezo. Pia kanga, unaona mambo hayo jamani, we, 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 amechukua, ameweka, wa. Amechukua, ameweka, wa. Hatari, hatari, mambo ni moto, mambo ni mwake. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Hatari, hizo ndio tamaduni za Kitanzania bwana. Mambo ni moto. Muona vazi la kanga linaweza likafanywa, tunasema kwa Kiswahili kibwebwe. Amejifunga kibwebwe kwa kutumia kanga, na anajidai nalo mwenyewe jukwaani, analipamba jukwaa, jukwaa limependeza kwa vazi la kanga na kibwebwe chake. Na mimi nipo jamani, na mimi nipo dada mami, mama wa Travel with Amina and Family, mama wa Bab Ali Tailoring Mart, tupo, tumeshiriki, tumeleta mavazi yetu kama mlivyoyaona mwanzo, tumepandisha watu jukwaani. Bab Ali Tailoring Mart, ukitaka African attire ya aina yoyote, mashati, magauni, sketi na blausi, chochote unachokitaka tuone Bab Ali Tailoring Mart. Tuko Dar es Salaam, Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania. Na hapa Toronto pia tupo. Tupo, tunashona nguo aina yoyote unaoitaka, tutafute, tutakushonea. Watu wa Bab Ali Tailoring Mart, tuko Toronto, tunashona kila aina ya design unaoitaka wewe. Tuletee, mawasiliano yetu yapo hapo, tuma message yako, weka comment yako hapo, mimi na nguo yangu, tunakufata popote ulipo. Popote ulipo tunakushonea. Ukiwa na kitambaa chako tutakushonea, ukiwa unataka za kwetu tutakushonea. Hizo kanga vile vile zipo, tumekuja nazo. Ukitaka nitafute, utapata vao lako la kanga kwa bei rahisi tu. Nitafute utapata kanga yako. Kuna visutu, kanga za kizamani, maneno ya watu sasa hivi, kanga kama hii umeona hii nilovaa inaitwa Zuchu, pia zipo. Kama unataka njoo tuone, tutakupatia. Mambo ni moto, mambo ni mwake, sio mchezo. Bado tuko kwenye mavazi yetu ya kanga, aina tofauti tofauti za kanga, aina nyingine ya kanga hiyo jamani, sio mchezo. Mambo ndio hayo, mambo ni moto. Hizo ndio kanga jamani, hizo ndio kanga. Sasa tunawaingiza washiriki wetu wote ambao wameshiriki kutuonyesha aina tofauti tofauti za kanga. Kuna biharusi, kuna ya mwali, kuna za watoto, mavazi 101 ya kuvaa kanga, sio mchezo. Wow! Umeona tamaduni zetu? Umeona kanga zinavyovaliwa? Kanga zinavaliwa zikiwa hivyo, zinapendeza, zinavutia, unaingia nayo popote. Kuna vazi la kanga la kuvaa nyumbani, kuna vazi la kanga la kuvaa ukaenda popote na kanga yako na ukavutia na ukapendeza. Jamani, sio mchezo. Na mama wa Bab Ali Tailoring Mart yupo na yeye ametuletea kama mlivyoona mwanzoni, fashion show yake, manguo yake, design anazozifanya, na tuna design yoyote wewe unaoitaka kutoka kwenye kanga, kwenye batiki, kwenye kitambaa cha kila aina. Mambo ni moto. Swahili Festival, tuko Toronto, Canada. Sio mchezo wadau. Mambo yamewaka, mambo yamenoga. Kila mwaka tutafanya ili tamasha tutafanya kila mwaka mwezi wa 7 inshallah kwa uwezo wa Allah. Naona wadada wameng'ara ng'ara, naona mambo ni moto. Wale wote ambao wameshiriki kuja kutuletea mavazi wanapanda jukwaani kama mnavyoona, ili kuja kuonyesha mambo yalivyokuwa mazuri, ili kuja kuonyesha utamaduni wa Kitanzania. Wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali. Na sasa hivi tunawaonyesha hapo sasa wadau wa BAKITA wamesema tumeonyesha fashion show na mifungo mbalimbali ya kanga inavyofungwa, na kila aliyekuwepo pale uwanjani kwa udhamini wa BAKITA, kila aliyekuwepo uwanjani alipata doti moja yake ya kanga. Sio mchezo jamani, sio mchezo. Kila aliyeshiriki pale aliweza kupatiwa kanga zote zile ambazo tulizitoa pale kwenye fashion show zilizoonyeshwa, waliweza kupatiwa wadau walioshiriki pale kwenye lile tamasha. Kila mmoja alipata upande wake wa kanga. Sio mchezo. Oya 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 oya. Wewe, mambo ni moto, mambo ni mwake, watu wanaenjoy, watu wanafurahi. Sio mchezo. Jukwaa limepamba moto, kila mtu amepata doti yake ya kanga jamani, kama mnavyoona, kila mtu amepata kanga yake from BAKITA, kwa udhamini wa BAKITA. Asante sana BAKITA, asante sana mwenyekiti wa BAKITA Bibi Consolata Mushi. Jamani, rafiki yangu huyo Consolata Mushi, mama wa BAKITA yake jamani. Konso, tumefurahi, tumewapatia wadau wetu wa Canada upande mmoja mmoja wa kanga kutoka BAKITA. BAKITA sio mchezo, BAKITA inawaka, BAKITA ni moto, BAKITA imetuwezesha, BAKITA inatufanya tunatangaza Kiswahili chetu, sio mchezo. Na mimi nipo jamani. Hatari, sio mchezo. Tumeiwasha Toronto, Watanzania tumeiwasha Toronto. Tunatangaza Kiswahili, peperusha Kiswahili kwa niaba ya Mama Samia. Kwa niaba ya Mama Samia tuko tunakuwakilisha mama, wawakilishi wako tupo, tunafanya mambo mazuri, tunatangaza Kiswahili chetu, tunakipeperusha mama Kiswahili. Na mkurugenzi wa Bab Ali Tailoring Mart yupo, namuona Mama Amina, Mama Mami yupo. Haya wadau, ndio hivyo, kila mtu anapewa kanga yake kama mnavyoona. Madamu hapo anagawa, chukua ya kwako, na wewe chukua hii, na wewe chukua hii. Tulieni pole pole, kila mtu atapata wadau, kila mtu aliyekuwepo hapa atapata. Tulieni. Haya, chukua na wewe. Haya, na wewe chukua. Haya, ngoja tukaongeze nyingine. Sio mchezo jamani, wadau wote walipata, kila mtu alipata jozi yake ya kanga. Umeona? Kila mtu ana yake, sio mchezo, kila mtu ana yake. Tumefanya fashion show kuonyesha mavazi ya kanga, pia tumewapa kanga. BAKITA imetoa kanga kwa ajili ya wadau, sio tuwaonyeshe tu alafu yaisha. Hapana, tumewaonyesha na tumewapa wadau wakatumie kanga majumbani kwao. Wadau wote walioshiriki pale, kila mmoja aliweza kupata upande wake wa kanga. Niko na kakangu Salum Kikeke, hatari hatari, mkurugenzi wa Bab Ali Tailoring Mart, pamoja na kaka yangu Kikeke, Salum Kikeke. Tunajiachia, tunajiachia, sio mchezo, sio mchezo, jiachie kaka. Kiswahili ni moto, Kiswahili ni mwake, tupo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu za worldwide, ili ujionee blog zetu za worldwide. Tunapika jamani, Mapishi hata hapa yapo mapishi ya Kitanzania, tutawaletea, naendelea kuwaletea episodi moja moja. Hapo sasa tuko kwenye fashion show, nitawaletea mavazi, nitawaletea kuonyesha mabanda, nitawaletea kuona tuko na DJ wetu, mama yangu DJ wetu tuko naye ng'ari ng'ari, DJ wetu wa Toronto Canada, sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni mwake. Biharusi wetu yuko pembeni yule kule mnamuona. Biharusi anaongea na Salum Kikeke. Jamani, Salum Kikeke vipi? Unaenda kuongea naye nini biharusi wetu? Hatari jamani, tuko na mama yetu hapa kutoka Canada, sio mchezo, na Salum Kikeke. Wani vaiba la nguvu, sio mchezo. Watu wamefurahi, watu wameenjoy. Jamani, mwakani wale wote wadau mlokuweko Tanzania, mwakani usikubali kupitwa na hii kitu, usikubali kupita. Niambie mapema, mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka tuanze process mapema jamani, mwakani ipo. Mwakani ipo, tutafanya hii kitu kila mwaka. Tunataka Watanzania waje wajivunie tamaduni zao za Kitanzania, waje wajivunie Kiswahili chetu, tukipeperushe Kiswahili. Naona mabanda hayo nayo pia jamani, wadau, hayo ndio mabanda yetu. Unaona kule kuna fuka moshi, kule unakofuka moshi ndio kuna misosi kule ya Kitanzania.